Kwa mkoa wa Tabora tunaendelea vizuri. Hali ya usalama kwa mkoa ni shwari, japokuwa yapo matukio yanajitokeza mara moja moja, na tulipata tukio la mauaji ambalo lilitokea tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka huu majira ya saa 6:10 usiku katika maeneo ya Inala, kata ya Ndevelwa, manispaa na mkoa wa Tabora, ambapo mwanamke mmoja aliyetambulika kwa majina ya Mariam Yusufu, huyu ana miaka 34, Mnyamwezi, mkulima na mkazi wa Inala, aliuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani kisha kutumbukizwa kwenye kisima na mume wake alitambulika kwa majina ya Ali Idi Mkonongo mwenye umri wa miaka 40, mkulima na mkazi wa Inala. Mbinu ambayo alitumia ni kumvizia akiwa amelala na kumpiga na kitu kizito kichwani, na kiini cha tukio hili ni imani za kishirikina, ambapo mtuhumiwa huyu alikwenda kupigiwa ramli na alielezwa kwamba akiwa ndotoni atamuona mtu ambaye huwa anamroga. Na kwa maelezo yake mwenyewe anaeleza kwamba alimuona mke wake ndotoni na alimshambulia kwa kutumia mundu, na alipoamka asubuhi akagundua kwamba amemuua mke wake. Ndipo alipoenda kumtumbukiza kisimani kwa lengo la kujaribu kuficha kosa. Hata hivyo, jitihada zilifanyika na mtuhumiwa huyu amekamatwa, anakiri kutenda kosa hilo na upelelezi unaendelea. Utakapokamilika atafikishwa mahakamani. Kwa sababu tuko kwenye mapambano pia ya kukamata waganga ambao wanapiga hizi ramli chonganishi. Tunaelewa kwamba ramli chonganishi ni kichocheo cha makosa yanayotendeka likiwemo kosa la mauaji. Kwa hiyo tunaendelea, ndio maana nimesema upelelezi unaendelea na tutakapofika mwisho mtuhumiwa atafikishwa mahakamani.